Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi hiki kizuri. Mimi naitwa Baby Mama, Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, kicheko cha dhahabu. Karibuni sana. Mimi nasikia ni hivi tu, joto joto kwa sana, nawapenda sana. Leo nataka tuongelee watoto wa kike sana, kwa sababu watoto wa kike ndo wahanga wakubwa kwenye hili swala ambalo naenda kuliongelea sasa hivi, kwa sababu mwanamke anapoenda kufanya mapenzi, mara zote niwaambie kaka zangu, yeye hafikiri kama anaweza akapata mimba. Unaelewa? Na hakuna mwanamke anayependa kubeba mimba kama hajaolewa au kama hajatengeneza maisha. Kwa hiyo hiyo mambo ya mimba inatokea. Sasa utakuta sisi tukipataga mimba tunaonekana tulikuwa wazembe, na yaani lawama zote zinaenda kwa mtoto wa kike. Utasikia mnatuambia ulitaka mwenyewe. Kwani wewe ulikuwa hujui siku zako za hatari? Kwani wewe ulikuwa hujui kama hiyo siku unapata mimba? Utakoma. Wakaka, mwe mnatufikiria, mwe mnatuonea huruma, kwa sababu mimi nitabeba mangapi? Saa zingine najikuta tu nimeingia kwenye hiyo tamaa ya mapenzi. Kwa hiyo si kila mimba inayoingia pengine mimi nakuwa nimeipenda au labda nimekutegeshea tu tupate mimba. Mengine ni mipango tu ya Mungu mwenyewe. Kuna watu wakifanya mapenzi wanakujua nje na vitu vingine. Lakini utasikia mtu anapata mimba, hasa hapo uaminifu utasikia mimi nilikuwa namwaga nje, hiyo mimba imeingiaje? Sasa nikuulize wewe sasa, unaniuliza mimi tena peke yangu kwamba hii mimba imeingiaje, imeingiaje vipi? Unaweka gani kama wakati unataka kuanza ulitoa tu mara moja? Unaweka gani pengine mimi nilikuwa na haraka ya kujiwekea ili niendelee kufanya kazi ikamalizikia huko. Kwa hiyo saa zingine mtu anapopata mimba usiwe wewe ni mtu wa kumlaumu tu ukamsonga yani. Alafu kitu kingine kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, kumshawishi mwanamke kutoa mimba. Unajua kumshawishi mwanamke kutoa mimba ni dhambi. Tena ni dhambi kubwa sana. Kama wewe tu mwenyewe ukiwa una uwezo wa kusema, una uwezo wa kulea mtoto, una uwezo wa kumhudumia, kwani mtoto huyo anakula shilingi ngapi? Leo unamchukua binti wa watu, unamleta geto kwako, unamwambia namleta huyu msichana hapa atoe mimba ataugulia hapa kwangu. Na marafiki upande wa mwanamke, acheni unafiki, kwa sababu saa zingine huyu shemeji yako anavyokuambia bwana shemeji fulani ana mimba, nataka nimlete kwako kwenda kumtoa mimba, wote utakuwa unampikia pikia, akikufia. Saa zingine wanaume, si kila mimba mwanamke anaingia lazima mseme mkaitoe. Kwani lazima muitoe kila mimba? Kwani utoaji wa mimba nyinyi mnaofikiriaje kwa mfano? Saa zingine unaweza kumpeleka mtu kutoa mimba akafa. Saa zingine ndo kumtoa mimba, kumbe na wewe ndo mtoto aliandikiwa ni yule yule. Kuna wanaume mpaka leo ana mtoto huyu mmoja, ameoa lakini hajabahatika kupata mtoto mwingine. Yule yule wa nje ndo sasa hivi anamsaidia. Yule aliyekuwa anampigia hesabu za kwenda kumtoa ndo sasa hivi kawa msaada mkubwa kwake. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, jamani kaka zetu, hasa hasa kina kaka, msio chanzo cha kutushawishi sisi kwenda kutoa mimba. Unajua unavyonishawishi kwenda kutoa mimba, na wanawake niwaambie kabisa, naonaga wanawake wapumbavu sana. Anakuwa na boyfriend, boyfriend amepata mimba yake bahati mbaya, anamwambia nina mimba, anamwambia katoe, anaenda kutoa, kesho tena anarudi, anampa tena uchi. Hello? Napataga hasira. Si mwanaume tena kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano huyo. Huyo ni mnyama. Mwanaume ambaye anakusababishia kifo cha waziwazi, kifo ambacho Mungu pengine saa zingine atakuwa hakihitaji, ila unaenda kutoa mimba, unakatwa kwa utumbo, kwa bahati mbaya unakufa. Sasa mtu ambaye kusababishia kifo bado unaenda kumpa tena uchi. Wa nini tena? Amekwambia sitaki mtoto, sijui sitaki hivi. Hana nia na wewe, hana malengo na wewe, kwa sababu mtu anayekutakia mazuri, anayekutakia mema, kwanza atakufanya ujisikie kwamba hiki kitu kilichotokea si kitu kikubwa wala si kitu kibaya. Atakutengenezea mazingira ya kumwamini kwamba usijali, hiki kitu mbona kipo tu, lea. Labda wewe mwenyewe mwanamke ndio uanze kusema mimi kwa sasa hivi bwana sitaki kulea mtoto, sijui kikaenda kikarudi. Kwa hiyo mimi nataka kwenda kutoa, lakini si mwanaume wewe uwe chanzo, unabeba dhambi ya bure. Wewe unayenishawishi na kunipa pesa nikatoe mimba ndio unaipata dhambi, kwa sababu wewe ndio muuaji. Bila kunipa pesa yako mimi nisingetoa mimba. Bila kunishawishi na kuniambia utaniacha nikibaki na mimba, mimi nisingeenda kutoa mimba. Ina maana wewe unavyonipa wewe usipotoa sikutaki tena, hivi hivi sikupendi, haitakiwi. Mtu akipata mimba kwani ni ukilema? Kwani mtoto ni nini? Mimi waga nawashangaa kaka zangu kweli. Hata nyinyi mnaokimbia na kukataa mimba na kuzikana, mimi waga mnanichosha kwamba eti maisha magumu, huyu mtoto anakula dunia.
Kwamba anavyozaliwa huyu mtoto tamrisha dunia. Japokuwa kweli kuna malezi ambayo mtoto anatakiwa apewe, lakini sifikiri kwamba atakugharimu kwa muda mrefu. Mtoto akishaacha kunyonya tu, mamake atajishughulisha. Muonyeshe sapoti kwanza. Kukubali kitu si mpaka uwe na pesa. Yaani kumwambia tu mtu okay sawa, una kitu hiki, okay sawa, tutapigana. Kwamba mama anajua baba naye yuko amekubali. Na mara zote sisi wanawake tunawaheshimu sana, yani sana wanaume wanaokubali mimba wakati hawajatoa. Tunawaheshimu vibaya mno. Yaani hata itokee mtu unasema, ukimkuta na mtu anamsema vibaya, unaweza hata ukampiga kibao. Mwambie wewe unajua huyu mwanaume thamani yake hakuniacha kipindi mimi nimepata mimba. Alikaa na mimi, na mimi nimeshakupitia ile hali kwamba ukiwa unajaliwa sana na mwanaume kwa wakati wa mimba, hata kama hakupi pesa mara kwa mara, lakini yuko na wewe. Ha, mtoto anasemaje? Umekula sasa hivi? Imefanyikaje? Unajikuta unanenepa wakati wa mimba, unakuwa unanawiri, unapendeza, kwa sababu unapata maneno mazuri kutoka kwa mtu ambaye amekiweka hicho kiumbe. Lakini vijana sasa hivi ubaba kwenu mnaukataa tena kwa nguvu zote. Sasa kama babako wewe angeenda kukutoa ingekuwaje? Mbona wewe mamako hajakutoa? Mbona wewe mimba yako ilivyopatikana baba akusema kamtoe, ukazaliwa na mpaka leo ukaiona dunia? Kwa hiyo huyu unaenda kumtoa yeye hataki kuja duniani kuiona dunia, hataki. Acheni mambo ya kipumbavu. Huo ni upumbavu, ni kukosa kufikiri, yani ni ukosefu wa fikra mgando ambazo ziko kwenye vichwa vya vijana wengi, kwamba mtoto atanirudisha nyuma, mtoto sio atanifanyia hivi na hivi. Akurudisha nyuma, kwani yeye amekushikilia mikono yako kwamba hutaweza kufanya kazi? Mtu ambaye anarudi nyuma ni mama anayebeba tumbo. Wewe mtu ambaye eti unaenda kufanya kazi zako kama kawaida, unarudisha nyuma kumhudumia mtu kwenda kuzaa? Ah bwana, tusifanyiane hivyo, haipendezi. Kwanza kufanyiana hivyo ni kitu kibaya. Kwanza mimi sipendi. Una mtu na mimba, mpokee tu kwamba okay sawa, mimba okay yangu. Ni kikubwa cha kusisitiza, hii mimba ni yangu kweli au unanizingizia? Ili tu yani upate uhakika kwamba uhudumie damu yako. Yani hata kama utakuwa unauza mchele, mchicha, sijui kitu gani, ni damu yako unaipigania. Na ni kwamba unapata uzito, leo unakufa mtu, jina lako linapotea, lakini umesha wewe si mtoto wa marehemu fulani. Kwa hiyo mtoto ana thamani kubwa. Mtoto ndo atakupa wewe hata akili ya kwenda kufanya kazi zingine. Ukishakuwa na mtoto unaweza ukapata hadi mbinu mbalimbali za kuanza kupata pesa ili mradi mtoto wako asome. Lakini kama utakuwa na kazi ya kukataa mimba tu, na kazi ya kukataa mimba, Mungu atakulaani. Yaani laana ni hapa duniani, adhabu ya dhambi zako ni hapa duniani, haziko mbinguni. Ni hapa hapa. Unachokifanya leo, kesho na wewe kitakurudia. Kwa hiyo tujitahidi kuwa makini sana watoto wa kiume, tusiwe tuna maneno ya kukatishana tamaa kabisa, tusiwe hivyo. Asanteni, mimi nawapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.